Angazia yote kuhusiana na mahusiano hasa mtazamaji pale nyumbani ambayo yanakuhusu, zile mtazamaji taratibu ambazo zinaweza kufanywa, ushauri pia tukikupa mtazamaji. Na karibu zaidi, naitwa Davis Mberia na mgeni wetu wa hii leo mtazamaji si mwingine bali ni mshauri ambaye ni bila shaka Titus Otieno, atakuwa anatueleza hasa yepi upande wake na hasa kuhusiana na mada yatakufaidi zaidi, ushauri kutoka kwake mtazamaji. La hii leo basi mada kuu kabla ya kuja kwake, tunaangazia kuhusiana bila shaka na mahusiano hasa ya kimapenzi, na tunakuuliza pale nyumbani uliko, wewe kama binti, wewe kama mama, wewe kama baba na wewe kama pale nyumbani mwanaume, basi unaweza mapenzi yanaweza kudumu bila pesa? Je, mapenzi yanaweza kunawiri bila pesa? Sema nasi mtazamaji katika mitandao yote ya kijamii, tukianzia kule Twitter ni @EbruTVKenya, @DavisMberia, kule Facebook ni @EbruKE, @DavisMberia, alafu kunaye nambari ya WhatsApp ambayo mtazamaji ni 07726692. Sema nasi nami nitakuwa nasoma basi jumbe zako kwa muda mchache ujao, lakini basi niweze kumtambulisha mgeni wangu. Karibu zaidi, sikia kwanza kufika katika jamvi hili, nimekutafuta zaidi angalau mtazamaji apate ushauri wako. Karibu zaidi Titus.
Asante sana Davis, nimefurahia kujumuika pamoja na wewe na Wakenya watazamaji ambao wanatutazama siku ya leo. Nimefurahi sana, asante sana.
Mmoja atajiuliza, Titus mshauri tu wa mahusiano pekee ama ni masuala mengine pia kwa ujumla?
Titus ni mshauri na pia Titus ni mchungaji. Yes. Na nashiriki na nafanya kazi na watu wengi, watu mbalimbali.
Kanisa lipi?
Kanisa ambaye nashiriki nayo inaitwa Nairobi Chapel. Na kazi yangu ya ushauri ninafanya kazi na watu wengi, wadogo kwa wakubwa, jamii, watu binafsi. Hivyo ndo basi nashughulika na kila mmoja. Yes.
Karibu zaidi.
Asante sana Davis.
Najua kwamba utamfahamu mtazamaji pale nyumbani ambaye alikuwa anasubiria sana ufike hapa.
Naam.
Tuanze tu moja kwa moja.
Yes.
Kuna wale nyumbani wanajiuliza kwamba mahusiano ya kimapenzi yanajengwa kwa misingi ipi, hata kabla tufike kwa masuala ya kifedha.
Asante sana Davis. Wakati watu wawili wanapendana, swali ya kwanza ni je, ni nini ambaye iliwaunganisha pamoja? Hiyo ni jambo la kwanza. Wakati ambapo napatia watu shauri, napenda kuuliza, je, mlikutana aje? Ni nini uliona kwenye huyu ambaye ilikuvutia? Ni nini ambacho ilifanya ukafanya uamuzi ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye nataka kuhusiana naye? Kwa hivyo hiyo ni mambo ya msingi. Unaona? Kwa sababu misingi zinatofautiana sana, kile ambacho inafanya watu wanakuja pamoja, na hiyo ndio huwa inategemea uhusiano wa watu utanawiri kiasi gani. Uhusiano wa watu wawili utaenda kiwango gani? Nguvu ya uhusiano wao inategemea sana na msingi ambaye iliwaletanisha pamoja. Davis.
Unahisi kwamba kuna wakati mmoja ama katika enzi ambazo tunaishi kwamba kwa kimombo wanasema kwamba there's love the first sight?
Yes. Sasa hii tunaishi katika nyakati ambazo ni za very interesting kwa lugha ya Kimombo. Si kama enzi zilizopita, enzi za mababa zetu, babu zetu, ambapo kulikuwa na vitu zinaitwa arranged marriage, ambapo wewe wakati umefika umri wa kuoa unaambiwa kuna dada kutoka familia fulani, tungependa huyo ndiye atakuwa mke wako. Ama hujai tangamana naye, hujai zungumza naye, hujai muona, lakini haujui tabia zake.
Na hata hujawahi tangamana naye, haujawahi zungumza naye, haujui tabia zake.
Ni kwa sababu nyakati hizo watu, jamii ilikuwa ni pamoja, na unapata watu walikuwa wanawajibika hivi kwamba unapata hii familia ikiangalia ule dada ya kwamba huyu dada ana maadili nzuri, watamuunganisha na huyu jamaa. Huyu jamaa ni wa maadili mzuri, watamuunganisha. Lakini siku ya sasa tunaishi katika nyakati ambayo tuko na freedom, tuko na uhuru wa sisi wenyewe kujichagulia, na hiyo pia iko na changamoto zake. Maanake unapata kuna itategemea sana ni nini ambacho natafuta katika muhusika, ni nini ambacho natafuta katika mpenzi, na hiyo ndo sasa unapata mahali kuna utofauti sana kando na vile jinsi ilivyokuwa na mababu zetu. Na hiyo ndio itabairi ya kwamba Jinsi umoja, nguvu na direction ya kile uhusiano itategemea sana na hiyo msingi. Yes.
Kabla tu ya kuingizia ama kuingia moja kwa moja katika mahusiano mazima yanahusisha nini na nini, unahisi kwamba uhuru huu ambao umetaja kwamba tupo nao sasa hivi wa kuchagua yule ambaye unataka kuishi naye milele, awe mke wako awe mme wako, kando tu na ilivyokuwa awali, je, ni imetusaidia ama haijatusaidia?
Yes.
Tuanze na upande wa faida zake.
Upande wa faida zake ni ya kwamba wewe uko kama mtu binafsi unapata fursa ya kuweza kusoma huyu mtu ili uweze kufanya uamuzi ambao ni wako. Na hiyo inasaidia sana kwa sababu hautakuja awali useme ya kwamba nililazimishiwa mtu. Wewe utachukua ile hatua ya kujijulia mwenyewe.
Sasa pale ndipo kila mtu anajiuliza, huyu mtu nitamsoma kwa muda wa siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi?
Yes. Aha. Kwa kusema ukweli, siwezi kukuambia kwamba kuna muda fulani kwa sababu watu wako tofauti. Kuna watu ambao ni rahisi sana kuwajua kwa sababu wanajieleza. Watu ambao tunaweza sema kwa lugha ya Kimombo extroverted people, watu ambao ni rahisi sana kujua mawazo yake, anafikiria nini. Hivyo basi ikiwa unataka kuhusiana na huyu mtu, ni rahisi sana kujua huyu mawazo yake iko hivi, lengo lake kwa maisha ni hivi na hivi. Hivyo basi inakuwa rahisi sana kufanya nini? Kuharakisha hiyo muda wa kufanya uhusiano. Na alafu pia kuna kitu ambayo ni kwa mfano distance. Unaona? Kama watu wanakaa mbali, mahusiano ya mbali.
Mahusiano ya mbali haya nasikia yanatibuka kila siku, yana machozi tele kila siku.
Unaona? Ambapo watu wamekutana kwenye nini mitandao. Unapata hiyo pia inachangia kwa duration ambayo itafanya watu wafanye nini? Wakuwe katika uhusiano. Kwa sababu hiyo pia iko na changamoto zake. Unaona? Kwa hivyo siwezi sema ati itachukua mwezi moja, mwaka moja, kwa sababu watu wako tofauti. Kuna wale watu ambao watakutana na wataonana hivi na watajua mimi huyu ni yeye. Na kuanzia hapo anaingia kwa hiyo uhusiano akijua mimi hii uhusiano nataka iende kwa ndoa. Mimi sina mambo mengi, mimi nimekuona, nimekupenda, ningependa tujuane. Wanaanzia hapo.
Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba tulikutana mara ya kwanza, tukapendana, tukaonekana tunafaana, tuliumbwa pamoja, ila muda ndio ulikuwa unatusubiria tu.
Yes.
Lakini walipofika katika ndoa ikawa sasa balaa zaidi, manake huyu sasa anakuja kugundua mbona sikuwa najua una hii tabia, mbona sikuwa najua unaweza kasirika kila wakati, ulikuwa umeficha hii tabia.
Aha. Yes.
Angalau kwa yule ambaye yupo pale nje, ni muda upi ambao angalau ni siku ngapi chache ama miezi mingapi michache ambayo unafaa kuchukua angalau kumjua mtu?
Yes. Wacha niseme sio muda, bali ni kitu gani unapaswa ufanye.
Aha.
Kwa sababu wacha tuseme nimekutana na huyu dada ambaye nimehisi tumeingiana. Nimempenda jinsi hapo ameumbwa, amenipenda, nimehisi napenda jinsi anaongea. Unapaswa tufahamu ya kwamba hiyo ni just hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ambapo mahali sasa nyinyi watu wawili au watu wawili wanafanya investment. Investment ya one, kutaka kujuana zaidi. Kwa sababu Mberia, wakati tunakutana hivi, nimeweka uso yangu ambaye inapendeza, my best foot forward.
Naam.
Nimeweka tabia yangu yote ambaye itafanya unipende mimi, nimeweka mbele. Kwa hivyo siwezi kaweka ndio, unaona?
Hiyo ni balozi wako sasa.
Kwa hivyo siwezi kaleta kitu ambaye itafanya nikusukume. Hizo ni vitu ambazo zitakuja kujulikana polepole.
Zitakuvutia.
Yes. Sasa lazima niweke, nivae vizuri, ni bas.
Ni kama menu tu pale hotelini.
Menu pale hotelini unaona hiyo picha ndio hiyo, hii chakula inapendeza, lakini haujui process pale nyuma.
Inapendeza.
Hujui chef pale ametoa jasho kweli kweli, vitunguu zimewasha macho ili hiyo chakula ikuje mezani. Unaona? Kwa hivyo wakati mmeshajuana, wakati umeshaona huyu ni mtu ambaye ananifaa, hatua ya pili ni sasa kuweka bidii kujuana zaidi. Kujuana kwa mfano, ni nini huwa inakufanya unakasirika? Na je, ukikasirika wewe Wewe usuluhisha mambo vipi?
Mhm.
Vitu kama hizo sasa ndizo inafanya unafika kiwango kipi?
Unafika kiwango kipi? Mhm.
Ni jambo gani nikifanya itakukasirisha?
Mhm. Mhm.
Ni jambo gani nikifanya itakupendeza?
Mhm.
Ni nini naweza fanya leo uhisi unapenda, uhisi umependwa?
Mhm. Mhm.
Ni nini nikifanya saa hii itakusukuma mbali na mimi?
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mara nyingi sasa unapata hapo ndo pali basi watu wanakosea, hawachukui hizo hatua kwa sababu wanachukua ile first attraction.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndo wanataka wanaichukua kama capital that hii ndio itatupitisha, lakini maisha iko na panda shuka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si kila wakati nitakuwa na tabasamu.
Mhm.
Kuna wakati nitakuwa nimekasirika tu for no reason.
Mhm.
Kwa mfano mi nikiwa na njaa utapata tu nimefura, nimenuna tu, niko na njaa nimenuna, eh? Eh? Unaona?
Ukila furaha inarudi.
Nikila niko na furaha, nikila kwanza nikapata chakula ambaye napenda, natabasamu hata hiyo wakati ukinipata tunapiga gumzo, lakini nikiwa na njaa niko tu nimenuna tu, unaona.
Eh. Tuzungumze hadi kesho.
Sasa hizo ndio vitu ambazo mtu anafaa kujua, oh, okay, kwa sababu si kila wakati nitakuwa tunatabasamu.
Mhm. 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 Mhm.
Na alafu kuna vitu tatu wakati mtu mmeshapatana hivyo, kuna wacha niseme katika lugha ya Kimombo, kuna weakness, kuna character flaw na kuna lack of experience.
Mhm. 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 Naam.
Unaona hizo vitu tatu.
Mhm.
Weakness hiyo ni kitu ambacho mtu hawezi badilisha.
Mhm.
Kwa mfano mimi ni mtu mfupi, huwa napenda mtu mrefu.
Mhm. Mhm.
Hiyo unaweza ona kwangu kama weakness.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ama upende rangi yangu.
Mhm.
Mimi hakuna venye naweza badilisha rangi yangu. Wewe unapenda watu weupe, nimeumbwa nayo.
Hauwezi. Umeumbwa nayo. Mhm.
Unaona? Vitu kama hizo, hiyo ni weakness.
Mhm.
So unajiuliza hii ni wakati unazidi kujua mtu ni weakness gani ako nazo.
Mhm.
Alafu kuna character flaw, tabia mbaya.
Mhm.
Tabia mbaya ni kitu ambaye inaweza badilishwa.
Mhm.
Alafu kuna lack of experience.
Mhm.
Kwa mfano lack of experience ni tuseme mimi nimekuwa katika familia yetu sijalelewa na wadada.
Mhm.
Nimelelewa tu na
Aha.
wandugu kaka.
Aha.
Hivyo basi utapata dynamics ambazo mimi nahusika na watu ni tofauti sana.
Aha.
Sijui kuhusika na msichana ama wanawake kwa lugha ya utaratibu.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Mimi niko rough.
Mhm.
Hiyo ni lack of experience.
Aha.
So sasa nikikutana na huyu dada nimezoea maisha ya fujo, na mjibu venye nataka, unaona?
Umezoea maisha ya fujo. Na mabinti ni taratibu, pole.
Na mabinti ni taratibu, unaona? Kwa mfano pia unapata binti ambaye pengine yeye kwao amelelewa tu na wadada ama amelelewa na mama peke yake ama ako peke yake, unaona?
Aha. Mhm. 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 Ama yuko peke yake. Aha. Mhm.
Sawa, hivyo basi hajajifunza jinsi ya kuishi na mwanaume ama jinsi ya kuhusiana na mwanaume.
Mhm.
So unapata wakati wamepatana watu wanapendana, kuna hiyo changamoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo changamoto ambayo haelewi mwanaume hafai kuongeleshwa hivi.
Aha.
Unaona, kuna utaratibu ambaye inahitajika ya kuongea na mtu.
Aha. Mhm.
Hiyo ni lack of experience. So utapata hizi ndio vitu ambazo wakati umeshaamua huyu mtu unataka kumpenda, hizi vitu tatu ndio mtachukua muda.
Mhm. Mhm. Mhm.
So muda yenye mtachukua itategemea na nyinyi kulingana na one, ni kiwango gani unafunguka, vulnerability.
Mhm. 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 Aha. Aha.
Unataka kufunguka kiwango gani?
Mhm.
Na mara nyingi uhusiano wenyu utajengwa kulingana na kiwango ya kufunguka.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Huwezi tengeneza uhusiano beyond your vulnerability level.
Mhm.
Ukifunguka Mberia, nitakujua zaidi, nitakujua kwa upesi, utanijua rahisi, utanijua kwa upesi.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Alafu utajiuliza swali, hii weakness yenye huyu mtu ako nayo, je, kuna suluhisho?
Mhm. Mhm.
Hii character flaw, hii tabia mbaya ako nayo, je, kuna suluhisho?
Mhm. Aha.
Na hii lack of experience, je, ni kitu ambaye anaweza fanya nini?
Mhm.
Anaweza kuwa.
Aha.
Utapata kuna watu wanawachana kwa sababu ya mambo ambayo hawaku classify vizuri ya kwamba hii ilikuwa lack of experience.
Mhm. Aha. Mhm.
Hii lack of experience ni kujifunza. Kwa mfano mimi sijajua jinsi ya kuishi na wadada, najifunza hiyo wakati najua msichana haufai kumwambia tu si ukwende, unambembeleza.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Amka ufanye hiyo.
Amka ufanye kama utaki uende.
Aha.
Unajua hapa unabembeleza. Hiyo ni kujifunza.
Mhm. Pole pole.
Pole pole.
Aha.
So hiyo muda inategemea sasa na watu hawapendwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo siwezi kuambia ni mwezi moja, miezi, but kwa wale ambao wanachukua muda vizuri kujijua, kujuana vizuri, au huwa wanapata manufaa hapo mbele.
Mhm. Aha. Unahisi kwamba katika muda huu ambao sasa unamjua mtu, unataka kumsoma mtu, Kuna watu ambao wanaingia katika mahusiano sababu wana msukumo fulani ama sababu fulani, lazima tu uwe umo ndani. Familia imesema kwamba huu mwaka lazima ukuwe katika hayo mahusiano.
Ndio hiyo.
Wanakuja hawataki kujua una tabia gani, hawataki kujua unakaa vipi, wewe ni mrefu vipi, mfupi vipi, wako humo ndani.
Aha. Yes. Aha. Aha. Pressure za maisha, ndugu yangu.
Mhm.
Pressure za maisha zimesukuma watu katika uhusiano na wakaanzisha uhusiano ambazo hawangeanzisha ama wakati haukukuwa umewadia.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kuna kitu na ambayo kuna wakati nikiangalia msingi wa uhusiano, wakati nahoji watu ambaye nashauri, huwa nabainisha ikiwa hii msingi wao ni uhusiano ama kiambatanisho.
Mhm. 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 Ehe.
Kiambatanisho kwa lugha ya Kimombo ni attachment.
Ehe.
Unaona?
Yupo tu hapo sababu kuna protection fulani anapata.
Attachment. Sasa
Ehe.
attachment, wacha nianze na attachment.
Mhm.
Attachment unapata mara nyingi kuna uhusiano zinaanza kwa sababu ya benefit factor.
Aha.
Okay? Kwa mfano, huyu jamaa ninampenda kwa sababu amenipatia fedha.
Mhm.
So hiyo fedha ndio inakuwa an attachment factor.
Kwake. Ehe.
Alafu utapata uhusiano huu utaanza.
Mhm.
Na wacha nikwambie Mberia, uhusiano huo utadumu as long as hiyo attachment ipo.
Mhm. Ipo. Mhm.
So wakati huyu jamaa anakuja na kupoteza kazi, hawezi kuhifadhi ile lifestyle yenye alianzishia huyu dada.
Mhm. Ehe. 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 Mhm.
Unapata basi upendo inafanya nini? Unatoweka, unaondoka, ama unapata uhusiano unafifia, unavunjika.
Unaondoka. Ehe. Unafifia. Ehe.
Unaona? Kwa hivyo wakati unaanza uhusiano na mtu, jiulize sana ni nini haswa inanifanya niko na huyu mtu.
Mhm. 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 Mhm.
Na hiyo kitu ikiwa ikatolewa, ni nini tabaki?
Mhm. Mhm.
Hiyo basi inanielekeza kwa wazo langu la pili ya aina ya msingi.
Mhm. Mhm.
The other one ni connection.
Mhm.
Connection hii ni basi ni zaidi ya attachment, zaidi ya kiambatanisho.
Mhm. Mhm.
Hii ni naangalia Mberia, naangalia maadili zako, naangalia maono yako, naangalia jinsi, naangalia tabia zako, alafu nasema nataka kulinganishwa, nataka kuunganishwa na huyu mtu kwa sababu napenda tabia zake, napenda jinsi anaongelesha watu, ninapenda jinsi anatoa suluhisho, ninapenda huyu mtu, sio kile ambacho ananipea, si kile ambacho nafaidika kutoka kwake, nampenda huyu mtu binafsi.
Mhm. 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 Tabia zako. Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni connection.
Aha.
Na unapata uhusiano ambayo imejengwa katika hiyo msingi wa connection ni tofauti sana na uhusiano ambayo imejengwa katika msingi wa kiambatanisho.
Mhm. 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 Ukizungumzia kiambatanisho, kuna njia mojawapo ambayo pengine mtu anaweza ingia katika mahusiano na sababu kikiwa fedha ama anakupatia ama protection kwa kimombo, na ikafika mahali ukasema kwamba kama ananipatia hivi vitu mbona nisimpende tu hivyo bure.
Tofauti sana.
Kuna vitu ambavyo hutokea wakati huo.
Ndio, sana, mara nyingi sana.
Mhm.
Mara nyingi sana.
Mhm. Anaishia kukupenda tu.
Anaishia kukupenda kwa sababu ya yale manufaa anapata kutoka kwako.
Mhm.
Hiyo ni rahisi sana.
Na yakitoka bado atakupenda.
Na yakitoka inategemea. Inategemea sana Mberia, inategemea sana.
Ehe.
Mara nyingi utapata uhusiano huo unaweza anza hivyo ndio, na ikiwa kutakuwa na bidii ya kufuatanisha na connection, basi uhusiano huu kuna nafasi ambayo inaweza pata, itanawiri.
Mhm. Mhm. Itanawiri. Ehe.
Lakini ikiwa ni hayo tu peke yake, ni ngumu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Itakuwa na changamoto mingi sana.
Mhm.
Itakuwa na changamoto mingi.
Ehe.
Yes.
Pakubwa tuzungumzie kuhusiana na mambo mengi ambayo umesema kiambatanishi na kile ambacho mtu anaweza ingia katika mapenzi ama mahusiano akupende nacho, wala si mapenzi yale ya kutoka moyoni. Mojawapo hivi vitu na ambavyo vinazungumziwa kila sekunde duniani ni hela, fedha.
Hela, fedha.
Kila mmoja anaelewa kwamba anapenda fedha pale nyumbani, awe binti awe mwanamume, kila mtu anapenda fedha, huwezi nidanganya. Lakini fedha kama haipo katika mahusiano, ndiyo mada ambayo tunazungumzia.
Naam.
Wewe pakubwa kama mshauri, unahisi kwamba hayo mapenzi yanaweza nawiri?
Jibu yangu nitakupatia jibu hivi.
Mhm.
Ndio na la.
Mhm.
Na bado nitakurudisha kwa msingi.
Mhm.
Ikiwa msingi ilikuwa ni kiambatanisho ya kwamba Mberia, mimi niko na wewe kwa sababu unaninunulianga chai,
Mhm. Mhm.
na hiyo ndo msingi ya uhusiano wetu.
Mhm.
Na hiyo chai inanunuliwa na nini?
Mhm.
Na hela.
Mhm.
Wakati utaninyima chai, kutakuwa na msukosuko, hiyo uhusiano basi itaisha.
Mhm. Mhm. Itaisha. Mhm.
Kwa hivyo hiyo jibu haiko tu ati ni ndio ama la,
Mhm.
inategemea sana.
Mhm.
Lakini mara nyingi utapata pesa, kwa kusema kweli, pesa kuna wahenga walisema, lakini hawakuacha namba ya simu, ningewauliza maswali. Walisema ya kwamba pesa ni sabuni ya roho, lakini hawakuacha wakatuambia inaosha nini, kwa sababu sabuni inaosha.
Aha.
Mimi naelewa sabuni kama kitu ya kuosha, lakini
Inaosha lakini inaweza kosa kung'arisha.
hawakutuambia inaosha nini, hawakutuambia ni sabuni ya unga ama ya kipande, inaosha nini, unaona?
Ehe.
Lakini pesa katika maisha ni muhimu, wacha tuseme ukweli.
Mhm. Mhm.
Na pesa inatusaidia pakubwa sana, kwa sababu hakuna kitu unaweza fanya sahi bila pesa.
Mhm. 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 Mhm.
Kuvaa pesa, kutembea pesa,
Ehe, kutembea pesa. Ehe, hata kutizama tu hiyo ndio pesa.
kila kitu pesa.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo pesa ni cha muhimu sana katika uhusiano.
Mhm.
Lakini je, msingi wa uhusiano ni gani?
Mhm.
Msingi wa uhusiano litaleta utofauti katika mada kama hii, msingi.
Ehe. Nikurejeshe tu pale pale.
Aha.
Kuna wale ambao wana hizi hela tayari na wengi wao husema kwamba mimi sasa hivi sitaki binti, manake huu binti mimi najua kwamba akija ama huyu mwanamume akija anajua kwamba mimi binti nina pesa zangu ama mimi mwanamume nina pesa zangu, hata nipenda tu kutoka moyoni, hata nipenda sababu nina hizi hela. Mmoja atajuaje kwamba wakati mahusiano yanaanza huyu hakupendi sababu anakupenda, anakupenda sababu ya hela?
Hiyo ni swali mzuri.
Ehe.
Na mara nyingi pia wakati kama uko na hela, kwa kusema kweli ni ngumu, utapata itakuwa ngumu sana kuliko mtu ambaye ana hela kujua kama mtu anakupenda kweli.
Ehe. Mhm.
Ni ngumu, lakini pia inategemea na wewe.
Ehe. Ehe.
Unaona jinsi ambapo unahusiana na huyu mpenzi mtarajiwa.
Ehe.
Ikiwa wewe kama mfadhili, wacha tuseme umejieka wewe ni mfadhili na jinsi yako ya kupenda mtu ni kupitia pesa, au ni ngumu kulaumu mtu kwa sababu mwanadamu yeyote, pesa ni kitu ambacho tunahitaji wote.
Mhm. Ehe. Mhm. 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 Ehe.
Kwa hivyo itakuwa ngumu sana. Na basi, lakini itategemea sana na mtu binafsi.
Ehe. Mhm.
Kwa mfano, kuna dada ambaye ndio uko na pesa wewe, lakini amekupenda wewe kwa sababu gani?
Mhm.
Yeye ameona zaidi ya pesa. Kuna wale wanaona zaidi ya pesa.
Mhm. Ehe.
Ikiwa mtu atatazama zaidi ya pesa, ameona maono yako, ameona wewe ubinafsi wako, ameona wewe kama mtu binafsi, ameona Mberia ni mtu ambaye amemakinika.
Ameona maono yako makubwa zaidi. Ehe. Mhm. Mhm.
Mberia ni mtu ambaye kwa mfano anamcha Mungu.
Mhm.
Inategemea sasa wewe ni maadili gani unaangalia kwa mpenzi.
Mhm. Mhm.
Ikiwa unaongozwa na maadili, itakuwa rahisi kupata mtu ambaye atakupenda, kwa sababu ukiwa unaongozwa na maadili
Mhm. Mhm. Mhm.
utamakinika kuona maadili.
Mhm.
Lakini kama unaongozwa na kile unaweza pata ama kupatiana, pia hivyo ndo utapata tu mtu ambaye ako hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
You attract who you are.
Ehe.
Yes.
Na kwa upande wa pili, sasa wale ambao hawana hela, mwanaume hana hela na anajaribu kuchumbia msichana, waingie katika mahusiano ambaye ana hela ama pia ana hela. Ni asilimia ngapi ambayo kuna uwezekano akafaulu kumpata katika mahusiano? Na je, kati ya hawa wawili, mwanamume na mwanamke, yupi ambaye pakubwa huwa anaathirika zaidi kwa kukosa hela?
Swali ya kwanza ni kunao watu ambao wanapendana ambayo unapata sio hela tu, unapata jamaa ametoka kwenye familia ambaye ni ya chini, familia ambayo wamekuwa na umaskini, na amekutana na dada ambaye ametoka kwenye familia ambayo wanampunga, wamebarikiwa.
Mhm. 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 Ehe. Mhm. Mhm. Wanampunga. Ehe.
Unaona, unapata watu hao wawili Wanapendana na ukweli upendo wao unadumu. Unaona? Na wanajikuza, wanajiendelesha kimaisha. Inafanyika hivyo. Na pia kunazo pia kesi ambayo unapata kijana amepata mdada ambaye ametoka kwa familia kubwa sana, ametoka kwa familia na unapata hawapatani kwa sababu hiyo inakuwa tu ni ndoto kwa kijana, kwa sababu anahitaji fedha. Unaona, anahitaji fedha kwa sababu pengine dada huyu yeye cha muhimu sana ni ya kwamba lazima uwe na fedha. Stakabadhi yake, qualification ya mtu mimi kunichumbia lazima uwe na fedha. Unaona, ikiwa kama hiyo ndo kesi utapata basi huyu jamaa atafaulu. Lakini ikiwa kama huyu dada yeye anataka mtu ambaye ako na madili fulani na haijalishi huyu mtu ako upande gani, ako upande amefanikiwa kimaisha ama ndiye anaanza kimaisha, haijalishi, basi utapata upendo kama huo utafaulu. Kwa hivyo it's not a blanket application. Unapata cases inategemea sana na watu individuals. Now, kwa mfano sasa watu wawili ambaye wacha tuseme umesema ndugu ama kaka ana fedha na huyu dada ako na fedha zake, mpata pengine ako na gari yake hapo, ametoka kwa familia mzuri. Je, wanaweza faulu? Jibu ni ndio. Na pia jibu la pili ni inategemea. Inategemea. Jambo la kwanza, kukuwa na fedha kiwango fulani ambayo unaweza jimudu kimaisha inachukua nguvu sana kuweza kumkubali mtu ambaye ana. Inachukua unyenyekevu. Na hii sasa inaingia katika character, katika tabia ya mtu binafsi. Iwe ni dada, iwe ni mwanaume. Inachukua tabia. Na namba 2, inategemea huyu mtu anatafuta nini katika huyu mpenzi.
Naam.
Hiyo ndio cha msingi sana ndugu yangu. Anatafuta nini? Ni nini cha msingi ambaye anatafuta kwa huyu jamaa? Ni nahuzunika sana kwa sababu mambo ya fedha imechukua nafasi ambayo haistahili katika familia. Okay? Kwa mfano unapata mambo ya fedha sahi inaonyesha ama ndio sababu ya the reason why ama inakuwa the determinant ya ni nani anaongeza katika nyumba. Unapata? Kwa mfano sahi kama katika uhusiano wa mke na mume, mume wameoana, mume ndio kichwa, yeye ndio kiongozi wa hii familia.
Wameoana.
Na hizo ni mila na desturi kawaida, unaona?
Hizo ni mila na desturi kawaida.
Kwa mfano. Lakini fedha kama haijaangaliwa vizuri, utapata fedha ndio itaonyesha, itadhihirisha ni nani kiongozi. Kwa hivyo utapata katika maisha ya sahii mwenye ako na pesa ndio kiongozi. Lakini haistahili kuwa hivyo. Haistahili kuwa hivyo.
Eti mwanamke akiwa anapata mshahara mnono kumliko mume wake inakuwa ngumu zaidi.
Yes. Mume wake, aha. Sasa yeye ndio kiongozi pale kwa boma. Na huyo jamaa sasa yeye ndiye anakuwa
Chini yake.
chini yake.
Anafuata maagizo.
Anafuata maagizo. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa hivyo inachukua sana kwa mfano mtu ambaye anajijua na humility, unyenyekevu, ili kuweza kukaa katika uhusiano ambaye huyu ana na huyu ako nayo, ama huyu ana na huyu ako nayo. Inategemea sana. Kwa mfano mwingine ni kwa mfano bado hii mambo ya hela katika familia. Wakati hata watoto unapata baba mama wamesomesha watoto, watoto wamekuja wakapata fedha. So unapata fedha hii inapatia mtoto sauti ya kujibisha babake. Unaona? Sasa unapata mtoto ni kama enda amekuwa kiongozi wa hiyo boma. Kwa sababu gani? Ya fedha. Haistahili kuwa hivyo.
Turejee tu pale ambako tunazungumzia msingi huu wa fedha katika mahusiano yanaweza kunawiri au kudumu, mtazamaji, na nimekuambia wewe pale nyumbani unaweza sema nasi kwenye mitandao yote ya kijamii, tukianzia kule Twitter ni @EbruTVKenya, @DavisMberia, na kule Facebook ni @EbruKE, na pia unaweza sema nasi kwenye mitandao yetu mtazamaji, hasa mtandao wa WhatsApp mtazamaji, nambari ikiwa 07 mtazamaji, pale 7072 9366.
Wa fedha Yes.
Nataka nisikie maoni yako. Je, unahisi kwamba mapenzi yanaweza nawiri bila pesa? Tunarejea pale wakati umeingia katika ndoa ama mmeingia katika ndoa, Alafu pakubwa mwanamume apoteze kazi yake, kipato chake, ilikuwa biashara, ilikuwa kazi, ama ilikuwa chochote ambacho kilikuwa kinamuingizia hela, hakipo tena. Inamchukua muda upi mwanamke kusema kwamba mimi nafaa niondoke, ama mimi nafaa niende nje ya ndoa, ama inafaa nimvumilie? Muda upi hapo?
Hata kufai kukuwa na swali ati ni muda upi kabla nitoke.
Mhm. Mhm.
Kama nyinyi kweli mlikuwa mnapendana, kwa sababu maisha iko na panda shuka.
Mhm. Mhm.
Unapata leo mko katika msingi mko katika hali nzuri, nyote mko na kazi, mnafanya kazi pamoja, huyu analeta hii, huyu analeta hii, na ama mzee ameimarika, alafu kitu inapofanyika, inaweza kuwa ugonjwa, inaweza kuwa ajali, inaweza kuwa kufutwa kazi, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wakati kitu kama inafanyika, kitu ya kwanza ni kurudi katika msingi. Jiulize, sisi tumekuwa tukishughulikia aje mambo ya fedha?
Mhm.
Unaona? Kwa sababu kwa mfano, ikiwa mimi na mke wangu tumeamua ya kwamba pesa ambaye mimi napata ni yetu, pesa ambayo wewe unapata ni yetu, hivyo basi tunachukua hii pesa tunaweka kwenye kapu moja.
Mhm. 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 Tunaweka pamoja.
Kuanzia kutoka kwa hiyo kapu ndipo tunaangalia ni mahitaji gani tuko nazo.
Mhm.
School fees ni ngapi inapelekwa pale, rent tunalipa ngapi, chakula tunafanya nini. Wakati kama hiyo ndio jinsi ambaye nyinyi mnafanya kazi, mnashirikiana, utapata mzee akapoteza kazi ama mama akapoteza kazi, mnategemea bado ile kapu. Unaona, haikuwi sasa ati ni nani analeta nani aleti, kwa sababu unapata hiyo hali ni temporal.
Mhm. Mhm.
Unaona, ni hali ambaye ni msukosuko tu ambaye itapita, kwa sababu katika maisha kunayo misukosuko, na si ati tunajitafutia, ni mambo ambayo yanafanyika.
Mhm. Mhm.
They're not within our control.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Kwa hivyo kwa wale ambao sahi kama unanisikiza, unatutazama na mko katika uhusiano, jinsi mnafanya kazi wakati you are on the mountain top, wakati mko katika mambo yako shwari, at the peak, fanya hima kufanya investment ya kufanya kazi kwa pamoja kama wapenzi, hivi kwamba kitu ikafanyika kama hiyo kwa bahati mbaya mmoja wenu akapoteza kazi, hakutakuwa na msukosuko kwa sababu mnafanya kazi kwa pamoja.
Mhm. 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 Kwa kimombo at the peak. Mhm. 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 Mhm.
Your ideology ya pesa imeingiana na vision yenyu kama familia.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na mara nyingi naambia watu hivi, don't compare yourselves.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Usijifananishe na watu wengine, mahusiano mengine.
Wengine ama mahusiano mengine. Mhm.
Napata kuna mahusiano mengine utajiingiza pale na ikuharibie wewe maisha yako, ikuharibie ndoa yako, ikuharibie uhusiano wako, kwa sababu uko unataka kufanana na mtu ambaye method yao inawafanyia kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Method yao huenda haitawasaidia.
Iko sawa na wao.
Yes.
Mhm.
Kwa hivyo ikiwa kwa mfano we ni dada ama mke ama rafiki wa kimapenzi na jamaa amepoteza kazi, hiyo ni wakati ambapo pia mi husema love is being tested.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo mapenzi yenyu yanapitia kipimo. Unaona? Ni nini imewashikanisha?
Mhm.
Ni connection ama ni attachment, kiambatanisho?
Mhm. Mhm.
Kama ni kiambatanisho, kutakuwa na msukosuko.
Mhm. Mhm.
Kama ni connection, mta sail through.
Mhm. Mhm.
Mtapita hayo mawimbi pamoja.
Mhm.
Hautasema hii ni mzigo wako.
Mhm.
Utasema tulianza pamoja, tutaenda pamoja.
Mhm. Mhm. Lakini kwa upande mwingine kama bado hawa wawili wapo katika kile kiwango cha kwamba namchumbia tu, bado hatujaingia hasa katika ndoa.
Yes. Katika ndoa. Yes.
Naishi kwangu, anaishi kwake, na tayari ameshapoteza kazi, mume amepoteza kazi. Je, binti kwa asilimia ngapi ana uwezo wa kuingilia kati kuanza kumlipia kodi na zile pesa za kawaida, chakula, usafiri?
Hiyo swali ni tricky sana kwa sababu pia bado inategemea na level ya uhusiano na
Mhm. Mhm.
kuelewana kwao. Kwa sababu unapata mambo ya fedha ni very sensitive.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Haya, huyu jamaa mnapendana, ndio nyinyi ni marafiki, jamaa amepoteza kazi ama binti amepoteza kazi.
Na kuna uwezekano kwamba mnaingia katika ndoa.
Na kuna uwezekano Na kuna uwezekano ya kwamba mnaingia kwa ndoa. Hapo basi inafika mahali sasa mtu anafanya uamuzi, anaangalia, okay, huyu jamaa nilimpenda, huyu binti ninampenda na ninataka kuishi na yeye. Wakati huu ako katika shida ambayo inahitaji msaada. Je, ni kiwango gani nitaingilia kati? Okay? Mara nyingi nitashauri watu, number one, tafuteni ushauri ili wakati chochote mnafanya, chochote, hatua yoyote utachukua ya kusaidiana inakuwa imetoka from a point of information, informed decision ya kwamba unajua, okay, sawa, umepoteza kazi, hauwezi kujimudu sahi, je, ni mpango gani uko nayo? Na mimi ninaingia kati kukusaidia kiwango gani, kwa muda gani, Kivipi, kwa muda gani?
Kivipi?
Unaona, sasa hizo ni mazungumzo ambazo lazima zifanyike katika watu wawili ambao wanapendana.
Lakini kwa mabinti wengi nikizungumza nao wanasema kwamba ndio naweza msaidia mme wangu, lakini pia naye aonyeshe kwamba jitihada, anaweza jituma.
Lazima. Yes. Ndio maana anasema lazima kuwe na mazungumzo ambaye itakuwa na timeline na specifics ya kwamba okay, ninaingilia kati kukuboost kwa hii na hii na hii. Ndio ndiposa kusikue na dependency. Hiyo ni jambo la kwanza. Ile kutegemeana. Kwa mfano sasa mimi niache kufanya bidii kwa sababu nakutegemea. Unaelewa? Sasa hiyo ndo maana mambo ya timeline itaingia hapo. So wewe wakati wacha tuseme kwa mfano umeshindwa kulipa rent ya mwezi huu na mwezi ujao. Okay? Ni nini nitafanya? Ni nini ungependa nikusaidiaje? Ama mimi kulingana na mimi naweza kukusaidia kiwango hii. Wewe wakati ambapo unafanya nini? Unazidi kutafuta kazi. Unatafuta ajira. Kwa hivyo wewe hautakaa chini useme sasa mimi nasaidiwa.
Nimeshindwa na huna suluhu.
Nimeshindwa na sina suluhu. Unaona? Sasa mimi sina suluhu sasa, kwa sababu hiyo pia inafanyika. Kuna kitu katika lugha ya Kimombo tunasema enabling. Unaona? Unaweza pata ndio uko na moyo mkunjufu, moyo mzuri wa kusaidia, lakini pia una enable huyu jamaa ama huyu binti kutofanya bidii. Kwa hivyo hii ni mazungumzo ambayo lazima yafanyike kati ya wawili.
Ndio nakusaidia.
Ndio nakusaidia.
Nitakusaidia vipi?
Kiwango fulani.
Nitakuanzishia biashara ama unataka vipi?
Unaona? Je, ni nini ambaye kwa mfano kama niko na uwezo, ni nini ambaye itakusaidia ili uinuke kutoka pale umeanguka? Ni biashara tutafanya ama ni kazi ama nikuunganishie mahali ambapo najua connections zangu nikupatie, unaona? Rasilimali ambazo niko nazo zitakusaidia aje?
Nazo zinaweza kusaidia.
Sasa hizo ni magumzo ambayo lazima ifanyike. Na kama ikiwa amwezi fanya wawili, tafuta mshauri, aweke chini, awasaidie kufikia uamuzi kama huo. Unaona? Kwa sababu kama nyinyi watu wawili ambao mmependana, mnasema mimi nataka kuishi na huyu mtu ama nataka huyu awe mke wangu, awe mume wangu, basi ni muhimu lazima mtazungumza ili mjue mnaelekea hali gani. Unapata?
Wakati njia zote zimefunga kabisa, hauwezi pata chochote kama mwanamume, na hili humwathiri zaidi mwanamume.
Sana.
Fedha inamwathiri mwanamume yeyote kuliko hata mabinti. Mabinti ni kama 40% hivi, alafu wanaume ni kama 60% hivi. Kwa mwanaume, wakati anamtegemea zaidi mwanamke kwa kila chochote pale nyumbani, kununua na kulipa kila kitu, je, ni masuala yepi hasa atakuwa anapitia wakati huo na yanaweza muathiri vipi?
Kwa wadada ambao mnanitazama,
Hii umechukua muda hadi ukapiga pause kwanza.
Yes. Number one need ya mwanaume ni stability. Na wakati ambapo mwanaume anapoteza stability, anaathirika pakubwa sana. Kwa sababu identity ya mwanaume iko katika stability yake. Wakati wadada wanaongea wakipiga gumzo kuhusu majamaa zao, swali ya kwanza ambao wanaulizanga ni huyu jamaa wako anafanya nini?
Anafanya kazi gani?
Anajishughulisha na nini?
Anajishughulisha na nini? Oh, ye ni daktari, ye ni mwalimu, ye ni profesa, ye ni nini nini. Identity hiyo inaashiria stability. So wakati huyu jamaa amepoteza kazi, ana namna ya kufadhili maisha yake.
Maisha yake.
Wacha hata maisha yako, maisha yake inamwathiri pakubwa sana. Na mwanaume kama huyo, ikiwa wewe ni dada, mke, mume, ama uko na ndugu, uko na jamaa ambaye amepoteza kazi, nataka nikuambie hivi, huyo jamaa ameathirika pakubwa kwa sababu stability imepotea. Na mara nyingi utapata watu wanajitia kitanzi kwa sababu wanajiuliza, mimi value yangu kama mwanaume inaonekana kwa yale ambaye natoa, na sasa sina uwezo wa kutoa, siwezi hata peleka huyu dada tukakunywe kahawa. Mara utapata huyu jamaa kuna vitu ambazo zitamwathiri. One ni insecurity. Insecurity ya kwamba huyu dada bado atanipenda. Je, huyu dada bado ananiheshimu? Bado ananiona mimi ni wa thamani? Kwa sababu siwezi mpeleka kahawa jinsi wenzake wanapeleka, venye nilikuwa nampeleka na jinsi wenzake wanapelekwa.
Nilivyokuwa nampeleka. Wanapelekwa.
Huyu dada siwezi mlipia, siwezi kuthamini nyumba ambaye anakaa. Unaona? Kwa hivyo worth, insecurity ni jambo la kwanza ambayo itakumba huyu jamaa. Number 2 ni sense of worth. Je, mimi ni wa thamana kweli? Kwa sababu sina hiyo uwezo. Now, ikiwa unaishi na mtu kama huyo, unapaswa, kama wewe ni dada, wewe ni bibi, wewe ni mchumba na jamaa yako katika hiyo hali, jua hizo ni mambo ambayo anaweza kosa kukuambia, lakini ni jambo ambayo mwanaume anapitia na anaathirika kwa hali ya juu sana sana.
Na hii inaweza pelekea awe mwanamke au mwanamume, inaweza pelekea afanye nini?
Sasa utapata kwa mwanaume, ikiwa inategemea ni kesi ya aina gani, inategemea ameathirika vipi, inategemea ako na support system ama ana. Kwa mfano kama ako na marafiki, ni marafiki aina gani, unaona? Kama ni kuna wale marafiki ambayo ndio wakusaidia, utapata wa msimu.
Marafiki wa msimu.
Kuna wale marafiki wa attachments, ambaye wakati jamaa alikuwa naye ndiye alikuwa ana marafiki.
Ndio wapo.
Kwa sababu alikuwa mfadhili, alikuwa wa kuchafua meza. Na ukichafua meza uko na marafiki. So ikiwa kama support system yake ilikuwa hiyo ya msimu, utapata ataathirika. Lakini kama kuna support system nzuri, tuseme kuna familia, wakati kama huo kuna ndugu ama dada zake wanakuja kati, wanamwambia ndugu yangu kuna kitu hii tumekutumia, hii itamsaidia. Itamsaidia. Lakini pia kwa kusema kweli, wakati jamaa amepoteza kazi hivyo, unapata sasa mzigo pia inakuja kwa binti, inakuja kwa mke. Na hiyo mzigo mara nyingi katika uhusiano inaeleweka kwamba mzee ama mume ndio ana provide. Kwa hivyo pata hiyo mzigo itamfikia dada na itachukua kuelewa kwingi sana, understanding ya huyu dada kuvumilia. Kwanza ajue jambo la kwanza, hii ni msimu, na huu msimu utapita, hautadumu milele. Jambo la pili,
Alivyoimba Diamond kwamba atapita.
yatapita. Jambo la pili, katika huu msimu ni nini naweza msaidia huyu mume wangu? Nitakuwa mpole na huyu mume wangu, sitamkemea, sitamfanya hisi kama yeye ni bure, sitamfanya hisi ni kama hatusaidi, hana thamana, sitafanya hivyo. Kwa hivyo utapata wadada, jitambue, jue ni nini, kwa sababu mara nyingi utapata kuna kukasirika tu wa upesi upesi, ambayo mimi sisemi kwa nini nimekasirika, lakini kwa sababu au ufadhili au nashughulikia kila kitu na mimi naona ni kama ufanyi kitu.
Nashughulikia kila kitu.
Sasa kuna hizo hasira za uwepesi ambazo zinatokea, ambazo pia kama kina dada mnapaswa umakinike, ujue hii inaweza fanyika. Hii ni tu msimu. Na wacha nikwambie, wakati huyo utasupport huyo ndugu, utamuelewa katika huo msimu, na hiyo msimu ipite, huyu ndugu atakumbuka kwamba huyu dada alisimama na mimi, huyu dada Hakunikosea heshima kwa sababu nilikuwa chini.
Lakini kuna mabinti wengi wanasema kwamba eti wakati anakumbuka mwanamume wakati wa msimu wake wa kunyesha, matope tele, fedha hazipo, wakati nafika sasa kuvuna, tabasamu lipo, hakumbuki tena.
Naam.
Wakati huo sasa mwanamume anaendea yule ambaye alikuwa anatamani sana kuwa naye.
Ni kweli majaribu kubwa kwa mwanaume ni wakati ako na pesa, na majaribu kubwa kwa dada ni wakati ana pesa. Unaona? Majaribio kubwa wakati mume ako na fedha, anaweza nunua kenye anataka,
Anaweza mpata binti
anaweza mpata binti yoyote mwenye anataka, anaweza enda popote. Majaribio kubwa yapo hapo, na hapo ndo basi narudi kwa character. Unaona?
Tabia.
Tabia. Hivyo basi we kama mwanaume jua pesa, wakati uko na pesa, watu wenzangu toka Lakeside wanasema pesa otas. Wakati uko na pesa, jua hapo basi majaribio ni mengi. Je, we ni mtu wa aina gani? Una maadili gani? Unaona? We ni mtu, ni maadili gani uko nazo? Maadili hapo ndo zitakusaidia. Lakini kama una maadili, pesa zitakuongoza. So ni kweli wakati dada wanasema, manake nimesikia kesi mingi sana.
Manake utapoteza kazi, binti akuwe na wewe, ukirejea vizuri unamwacha.
Utapoteza kazi, akuwe nawe, ukirejea umesahau. Wanasema katika lugha ya Kimombo, a full stomach has a short memory. Unaona? Wakati tumbo imeshiba, haikumbuki ilikuwa na njaa. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inafanyika sana. Na basi wanaume wanapaswa wamakinike katika hayo, wajue jinsi nilipokuwa katika hali ngumu na dada alikuwa pamoja nami, jinsi hivyo venye nilimtegemea, nilimheshimu, hivyo ndo basi wakati niko na fedha, yeye ndio mtu ambaye nita invest the most. Nitakumbuka ya kwamba nilipokuwa chini huyu dada alikuwa na pamoja nami. Hiyo ni kitu ambaye lazima mwanaume akuwe very intentional. Si kitu ambaye itafanyika automatic. Hapana. Kwa sababu ukiwa na pesa hapo ndo unajua mara nyingi watu wanaweza sema, unaweza sema ati mimi ni mnyenyekevu. Wewe ni mnyenyekevu kwa sababu hujapata opportunity. Wacha opportunity nafasi, hujapata pesa.
Haujapata pesa.
Kwa hivyo usiseme ati mimi nakuanga mnyenyekevu. No, wacha pata pesa kwanza ndo tujue.
Wanasema kwamba pesa hutoa tabia halisi ya mtu.
Itatoa tabia halisi ya mtu. Hapo ndo utajua na
Ana madharau huyu kumbe.
hata mara nyingi watu pia wanajishangaa like, na kumbe nakuanga ala. Unaona? Kwa hivyo mara nyingi utasema mimi ni mnyenyekevu, ni kwa sababu hauna.
Kwa kiasilimia tu, pesa kati ya mwanamume na mwanamke katika ndoa, ni nani hasa pesa inaweza mchanganya na kumpotosha zaidi? Mwanamume ama mwanamke?
Hiyo swali ni tricky ndugu yangu. Sitaki kupigwa mawe. Maybe nirudie kusema yale ambayo nimesema ya kwamba jaribio kubwa kwa mwanaume ni wakati ako na pesa, na jaribio kubwa kwa mwanamke ni wakati ambapo hana pesa. Hapo ndo pale character inatokea.
Lakini mwanamke akiwa na hela ni rahisi mwanamume pia kumpoesha kidogo, kumleta karibu. Mwanamke anaweza kwa kimombo kuwa convinced, lakini kwa mwanamume kidogo inakuwa ngumu.
Kidogo inakuwa changamoto.
Ama unahisi kwamba nakurusha chini ya
Pesa, pesa, Davis pale unanipeleka. Sitaki nirishie mawe. Manake at the bottom line utapata ni inategemea sasa na binafsi. Kuna hiyo generalization, lakini watu wako tofauti, inategemea sasa na mtu. Utapata pia kuna dada ambapo wakati ako na pesa, hapo ndo pia utajua sura yake kamili ni gani. Manake kwa mfano mtazamo wake ikiwa ni aliye na pesa ndiyo kiongozi, basi hapo ndo utajua wewe uniambii kitu. Wewe uko chini yangu.
Manake tumesikia visa vingi kwamba eti wanandoa walianza pamoja, wakaanzisha biashara, wakapata hela nzuri, wakaingiza hela.
Yes.
Mke upande wake naye kazi ikakuwa nzuri, akaongezwa mshahara, akakuwa anapata kipato kinono. Pale mitaani wanasema kwamba alipoomoka aliniwacha.
Aliniwacha. Na hizo kesi ziko both sides, upande wote. Wakati bibi aliomoka akamwacha, wakati mzee aliomoka akamwacha. Kwa hivyo pesa inaweza toa tabia ama asili ya mtu. Hivyo ndo basi ushauri wangu kwa kila mtu ambaye ako katika uhusiano,
Naam.
Ama yule ambaye anaangazia kuingia katika uhusiano, tilia maanani na kwa makini sana msingi.
Mhm. Mhm.
Na ningependa kushauri watu wa kwamba anza na definition ya uhusiano kwako ni nini, kwa sababu hapo ndo utapata definition yako ya uhusiano.
Mhm. Mhm.
Your definition of relationship will determine how you behave and how you relate. Jinsi ambapo mtazamo wako, your worldview, itaashiria utakuwa katika uhusiano aje.
Mhm.
Na pesa ni muhimu, lakini lazima yaekwe mahali pake.
Mhm.
Connection, uhusiano iwe msingi katika, iwe ndio msingi bora.
Mhm. Mhm.
Ukiwa na msingi bora katika uhusiano, vitu zingine zikikuja zitawapata.
Mhm.
Napenda kama utaniruhusu, kuna mfano fulani ambapo imepatiwana katika Biblia kuhusu wajenzi wawili.
Mhm. Mhm. Naam.
Mjenzi mmoja amejenga nyumba yake katika mchanga na mjenzi mwingine amejenga nyumba yake katika mawe.
Naam. Mhm. Mhm.
Na hiyo hadithi inatuambia kwamba mawimbi yalikuja, mvua yakanyesha, upepo yakaja, yakapiga hizi nyumba zote.
Mhm. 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 Mhm.
Ile ambayo ilikuwa imetengenezwa katika msingi wa mchanga peke yake iliporomoka, lakini ile ambayo ilijengwa katika msingi wa jiwe ilistawi.
Mhm. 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 Mhm.
Now, nyumba hizi zote zilipigwa na mawimbi, lakini Changamoto changamoto za maisha.
Mhm. Changamoto hizo. Mhm.
Davis, kaka yangu, hakuna ndoa ambayo itapitia changamoto.
Mhm.
Changamoto ni tofauti, lakini zote zitapitia changamoto.
Mhm. Mhm.
Msingi ni muhimu.
Mhm.
Msingi ni muhimu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo msingi wa uhusiano wako ni ikiwa ni attachment.
Mhm.
Mimi nakupenda kwa sababu umeninunulia kiatu, unanifanyianga. Jiulize ile siku hii itaisha, ni nini itashikanisha, itaunganisha pamoja?
Mhm. Tukirejea tu pale ambako umesema kwamba kiambatanishi takitumia zaidi humu ndani kwamba nakupenda sababu ya hii.
Yes.
Wakati sasa haya mahusiano yamevunjika, mmoja ana hela na mwingine amesema kwamba mimi nataka niende zangu, manake mimi sioni kitu ambacho tupo ndani ya haya mahusiano na haunifaidi kwa lolote. Na katika mahusiano mengi watu wakiachana, utasikia mmoja akikwambia kwamba hata nitolee viatu vangu, mimi ndio nilikununulia. Nitolee hiyo simu, mimi ndio nilikununulia. Inafikaje hadi mmoja wenyu anataka kuchukua vitu ambavyo alikuwa navyo?
Ni kwa sababu ambaye niko na wewe ni kwa sababu napata hii kutoka kwako. Na utapata watu wawili ambao wako katika uhusiano, inaitwa friends with benefit. Mimi nakupatia hii, wewe unanipatia hii. As long as nakupatia hii, wewe unanipatia hii, tuko na uhusiano. Lakini hii inaitwa conditional clause. Ikiisha ni hivyo.
Lakini sasa kama walikuwa wameshaoana, wana watoto, wamekaa miaka mingi,
Haijalishi. Haijalishi. Ndio, haya, kuna kiambatanishi kingine ambayo ni watoto.
na hata pengine walikuwa hawana hela wakitoka chini, wamejenga.
Hii yote inafanyika.
Mhm.
Wacha nikwambie the power of foundation.
Mhm.
Nguvu ya msingi.
Mhm.
Haijalishi mmekaa muda gani, kama ile msingi ilikuwa ni kiambatanishi, hiyo kiambatanishi ikiisha, mawimbi ikakuja ikachapa hiyo nini, na hiyo nyumba ilikuwa pale kwa mchanga. Unajua mawimbi inaweza kosa kukuja kwa miaka 2, miaka 3, na hiyo nyumba ikae ni kama imesimama tu, inaonekana ni kama inanawiri, lakini wakati hiyo mawimbi itakuja, hiyo kiambatanishi ng'olewe, hapo ndio basi utajua msingi wetu haukuwa bora.
Mhm. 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 Swali la mwisho. Fedha tukilinganisha maisha ya mjini na maisha ya kijijini, wapi ambako unahisi kwamba kwa asilimia kubwa mahusiano yanaweza nawiri bila fedha?
Kwanza wacha niseme uhusiano unaweza nawiri bila fedha. Tofauti ni kwamba swali ambayo pengine nikiongeza hapo ni pesa kiasi gani? Unajua tujasema pesa kiasi gani? Unaona?
Za kununua chakula tu hapa na pale.
Bas, unaona? Haya. Uhusiano inaweza nawiri ikiwa fedha iko hafifu, ikiwa mambo mawili yamefanyika. Jambo la kwanza, katika lugha ya kimombo inasema ku practice contentment.
Kutosheka.
Unajikubali.
Unajikubali. Haimaanishi kujikubali, maanishi mimi sasa hapa ndio nitakaa, hapa ndio sasa venye tuko sasa sisi tu, mshahara wangu ni 5,000, hiyo ndio sasa mimi nimetosheka, sasa mimi sitaendelea, hiyo ndio Mungu amenipatia, sasa ni hapo ndio nitakaa.
Hiyo ndio Mungu amenipatia. Nafaa ufanye bidii.
Hapana. Kutosheka inamaanisha niko na 5,000, asante Mungu, hii 5,000 ndio nitatumia wakati bado ninaomba nipate mingi,
Bajeti yangu ingie humo ndani.
bajeti yangu itaingia hapa. So jambo la kwanza ni practice contentment. Tosheleka na ile ambayo uko nayo, hata wakati ambapo unatamani zingine. Tosheleka. Usipotosheleka utateseka. Usipo practice contentment utakuwa kila mara unaangalia watu wengine wako aje. So katika hiyo kupractice contentment, avoid kujifananisha na wengine. Hii ndio pressure ambayo katika hii generation ambayo inaitwa baby boomers, walikuwa na deal na kitu inaitwa keeping up with the Jones. Alafu millennials sasa wana deal na keeping up with the Kardashians. Unapata kuangalia the Jones wanaishi aje, ni nini wananunua. Sasa hiyo ndio standard ya maisha. Ikiwa utaangalia jirani yako
Kwamba mimi nataka nivae tu mabrandi.
mabrandi, ikiwa utaangalia maisha yako ati ni maisha yangu lazima ikuwe standard ya ule jamaa, hujui safari yao, hujui kiwango yao, hujui muscle yao ambao wako na. Ikiwa sasa wewe utajicompare na mtu kama ama watu kama hao, utapata itakuwa ngumu sana ku practice contentment. Itakuwa ngumu sana kujitosheleza kwa sababu hautaangalia ile ambayo uko nayo, utakuwa unaangalia ambayo ile hauna. Na wakati unaangalia ile hauna, alafu unakumbuka ni huyu mzee ndiye atoi, ni huyu mzee ndiye atulishi, ama ni huyu bibi afanye bidii ya kutosha, pressure inaingia hapo kwa sababu umecompare, umejifananisha na watu.
Pressure inaingia.
So jambo la kwanza, practice contentment. Jambo la pili ambayo inaambatana na hiyo ni live within your means.
Naam.
Ishi kulingana na rasilimali ambayo uko nayo wakati huo. Kwa mfano mimi napata 10,000, 50,000, 30,000, nitaishi kulingana na hiyo uwezo ambayo niko nayo.
Uwezo.
Nitatafuta nyumba ambaye itachukua percentage fulani, nitanunua chakula kiwango, unaona, kama kwa mfano kama chakula si lazima niende kwa supermarket kununua chakula pale, juu majirani wangu wote wanaenda supermarket, nitaenda pale sokoni nipate nyanya ya 100 ambayo itatupeleka wiki mzima. Pale kwa supermarket nyanya kuna watu watatumia kwa siku moja. Na live within my budget. Sasa inamaanisha nafanya na budget ambaye itakubaliana ama itaingiana na rasilimali ambayo niko nayo. So that is living within my means. Jambo la pili katika living within your means is creatively add flavor katika maisha. Unaona? Hiyo 100 ukaamua nitaka, kwa mfano huyu dada nataka tufanye date na yeye. Na hii 100, hii 100 nitafanya something very creative na ikuwe ya manufaa katika, na nikiwa pia na 1000 bob nitafanya pia hivyo.
Naam.
Creativity katika ile ambayo uko nayo. So upendo unaweza nawiri ikiwa one, uangalie msingi wa uhusiano wenyu. Ikiwa ni uhusiano ambaye haijasimama vizuri, tafuta washauri, mshauri kama mimi, kutana, niambie, tunataka utusaidie. Sisi tulikutana hivi, maisha yetu yako hivi, mualign your values. Kile ambacho inawafanya muwe pamoja. Alafu jambo la pili,